Kwa jina naitwa Isa Zakaria. Mimi ni mlemavu wa viungo ambayo kwa moja au mbili sina ujanja kwa hili. Mimi nilikuwa nimejenga, nimebahatika kupata ka jengo haka, nilikuwa nimepambana nikakajenga chumba mbili hizi zilivyokuwa hivi unavyoziona hivi. Hizi chumba mbili ndio nilipokuwa humu, ila kalikumba na tetemeko. Kwa sasa nilivyo, sina hata sehemu ya kuishi, sijawahi kupata msaada wowote wa kunisaidia. Kwa hili nilikuwa naomba hata serikali ingeliangalia angalau wakanisaidia kwa moja mbili, angalau kunijengea ka nyumba. Mimi sasa hivi sina uwezo wowote kusema kwamba naweza nikajenga tena nikarudia nikakaona kanyumba kangu kamesimama tena, sina ujanja. Yaani na hapa nilikuwa najifunga funga tu, nashinda njaa na kusanya kusanya 200 mia ngapi. Mimi ni fundi viatu, nakofanyia kazi yangu ni Nyamkazi, ndio hivyo, kazi yangu ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo kipato changu ni kidogo, kizingatia kwa sasa na hali halisi ilivyo, naweza nikashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni sijapata hata 200, wakati mwingine na kupata hata 500, 2000, yenyewe haitoshi hata kwa kuemea chakula cha sasa hivi, vitu vimepanda bei. Kwa hiyo kusema kwamba naweza tena nikajenga tena nikarudia humu nikawa na eneo la kuishi, sasa hivi sina ujanja. Nazingatia na familia na watoto wanne na mwanamke. Kwa mpaka sasa kuna jamaa fulani ni ustazi ndiye alinipaga chumba huko Nyamkazi. Mpaka sasa niko humo kwa ustazi huyo. Alinisaidia tu chumba niwemo, niwe anaangalia utaratibu na mimi Mungu akinisaidia angalau nije niangalie sehemu ya kuishi. Ila kwa sasa mawazo yangu yote, fikira zangu zote kama vile yani zimeisha, yani sitamani hata kuishi, maana sina makazi yoyote ya kuishi. Ila nilikuwa naomba angalau serikali kama serikali au taasisi zozote au watu binafsi wanaweza wakanisaidia angalau kuangalia hali halisi ilivyo kama hivi, angalau wakanisaidia kunijengea angalau hizi chumba zangu mbili nikawa naishi humu. Ili tetemeko tangu limetoka, kwa kumbukumbu zangu nilizonazo, nafikiri sasa hivi tuna mwezi na siku kama tatu hivi, ila tangu huo mwezi kuisha sijawahi kupokea msaada wowote. Ila kwenye taarifa za habari tunahudhuria, redio ninayo ndani nasikilizaga, sikia watu wametoa misaada za kuwasaidia waliokumbwa na tetemeko. Mimi nashangaa hapo, hivyo vitu wanavitoa wanaviweka wapi? Ambavyo sisi bado tunazidi kulala nje, tunahangaika, hatuna kitu. Sijawahi kusaidiwaga na kuona angalau hata ninavyosikia nasikiaga sijui visuguti, sijui sukari. Sasa naangalia hata wakinipa visuguti vitanisaidia nini? Huku sina makazi. Ila mimi ningeomba labda wangetusaidia kama kweli hiyo misaada imetolewa kwa watu walioathirika kama sisi, wangetusaidia angalau